Mtazamaji, habari mzuri ambazo zimeweza kutoka mahakamani ni kwamba mahakama ya High Court imeweza kupokea kesi yake mhubiri Pastor Ezekiel Odero ambayo ilikuwa inaomba televisheni yake ya Evangelism TV iweze kurejeshwa angani. Kumbuka kwamba kesi hiyo ilikuwa inasema kwamba rights ama ukipenda haki zake za kuweza kuhubiri hapa nchini ziliweza kukiukwa, na mahakama hiyo imekwisha kubali kesi hiyo kuweza kufika mahakamani. Nimeweza kuipangia siku ya kuweza kusikilizwa. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari 1, tafadhali na kuomba upige subscription tuweze kusonga kwa utaratibu. Mtazamaji, kulingana na habari ambazo zimeweza kutoka mahakamani ni kwamba mahakama ya High Court Milimani imeweza kupokea kesi ambayo iliweza kuwasilishwa kwa niaba yake mhubiri Pastor Ezekiel Odero naye wakili wake ambaye ni Cliff Ombeta, Sam Nyaberi pamoja naye Danstan Omari, kesi ambayo ilikuwa inaomba kwamba televisheni ya Evangelism TV iweze kurejeshwa angani kwa sababu waliweza kukiuka haki zake mhubiri Pastor Ezekiel Odero za kuweza kupeperusha injili yake hapa nchini. Pia cha kushangaza na cha kufurahisha zaidi na habari mbaya kuelekea kwa utawala wake Rais William Samoei Ruto ni kwamba mahakama hiyo imekwisha kubali kwamba haki zake Pastor Ezekiel Odero ziliweza kukiukwa kipindi televisheni yake ya Evangelism TV iliweza kufungwa. Umenielewa mpenzi mtazamaji? Bila shaka tena mahakama ikaweza kukubali kwamba televisheni ya Evangelism TV ilikuwa primary platform yake mhubiri Pastor Ezekiel Odero kuweza kuhubiri ama kuweza kupatana na wafuasi wake kwa wingi. Yaani wanasema kwamba television ama televisheni ya Evangelism TV ndiyo ilikuwa platform ya kuweza kupatana na wafuasi wake kwa wingi kipindi cha mahubiri. Hivyo basi wanataka kuweza kusikiliza ni kwa sababu gani mkurugenzi wa mawasiliano hapa nchini aliweza kuchukua hatua ya kuweza kufunga televisheni ya Pastor Ezekiel Odero ya Televangelism TV. Pia mahakama hiyo katika siku ambayo imeweza kupangiwa kuweza kusikilizwa, ingeweza kusikilizwa mnamo tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2023, lakini kwa sababu tarehe 1 mwezi wa 6 ni Madaraka Day, wakaweza kusongeza mbele. Pia mahakama hiyo inataka kusikiliza na kuweza kuelezewa, je, kipindi ambapo waliweza kufunga televisheni hiyo waliweza kufanya uchunguzi ama katika uchunguzi wao waliweza kupata ushahidi gani ambao wanasema kwamba, kwa sababu hapo awali serikali ilikuwa inasema kwamba wameweza kufunga televisheni ya Evangelism TV yake mhubiri Pastor Ezekiel Odero kwa madai kwamba wanamtuhumu Pastor Ezekiel Odero kwa kuwa na ukaribu naye pastor mwenye utata hapa nchini Pastor Paul Mackenzie. Sasa mahakama inataka kuelezewa baada ya kufunga hiyo televisheni wamefanya ama wameweza kupata ushahidi gani kwamba Pastor Ezekiel anao ushirikiano naye Paul Mackenzie. Pia mahakama inataka kuja kuambiwa kwa nini baada ya mahakama ya Mombasa kusema kwamba kwa sababu kanisa la New Life International Church limeweza kufunguliwa, pia televisheni ya Evangelism TV inafaa kufunguliwa ili wafuasi wengi hapa nje waweze kupata huduma zake Pastor Ezekiel Odero. So mahakama inataka kujua kwa sababu gani kipindi ambapo High Court ya Mombasa iliweza kuamuru mwezi wa 5, mwanzoni wa mwezi wa 5 kwamba televisheni ya Evangelism TV iweze kufunguliwa. Mpaka sasa hivi mbona serikali haijaweza kufungua televisheni hiyo? Na iwapo walikataa kufungua, waweze kutable evidence ambayo inaonyesha kwamba huu ndio ushahidi ambao umefanya mpaka sasa hivi hatujaweza kufungua kituo hichi cha mhubiri.
Mambo yameweza kuchemuka na kuambia. Hizo ndizo habari ambazo zimeweza kutoka mahakamani kwamba mahakama ya High Court imeweza kubali ama imeweza kukubali kesi yake Pastor Ezekiel Odero. Hizo ni habari nzuri kwamba wanataka, yani wameweza kukubali kwamba hiyo ndio ilikuwa platform, kuniradhi, unaelewa matamshi kidogo, platform ambayo ilikuwa ni ya primary kuweza kupatana na wafuasi wa Pastor Ezekiel Odero kwa wingi. Wameweza kukubali hilo kwamba hiyo ndio ilikuwa platform primary ya kuweza kupatana na wafuasi wake. Pia wameweza kukubali kwamba haki zake za kuabudu hapa nchini ziliweza kukiukwa. Wakenya wameweza kuchangamkia hatua hiyo ya serikali ama hatua hiyo ya mahakama kuweza kukubali kesi ya Pastor Ezekiel Odero na kuweza kusema kwamba haki zake za kuabudu ziliweza kukiukwa. Serikali iweze kupeana sababu mbona hawajaweza kufungua kituo hicho baada ya kuweza kufungulia kanisa ziendelee na huduma. Wakenya kama vile Beatrice Masitsa Selete aliweza kusema kwamba kuna scandals Kenya nyingi, angalieni hizo, leave alone servant of God. Yaani anasema kwamba kuna scandals nyingi hapa nchini ambazo zinafaa kufuatiliwa, ni heri waachane na mtumishi wa Mungu. Je, maoni yako ni yepi baada ya mahakama kuweza kukubali hicho kesi chake Pastor Ezekiel Odero na kuweza kusema kwamba ukweli haki ziliweza kukiukwa na sasa hivi kesi hiyo ingesikilizwa mnamo tarehe 1 mwezi wa 6, ila kutokana ni holiday hapa nchini wakaweza kusogeza mbele. Ningekuomba uweze kutoa maoni yako kisha uweze kupiga subscription tafadhali na kuomba. Narejea na mingi zaidi.